Movie inaanza, bosi lady anamtia kibao mlinzi. Getimani anauliza kosa langu ni nini? Madamu anamwambia ukirudia tena kuuliza swali kama hilo nitakutia ndani. Madamu anamwambia unawezaje kutoa taarifa zangu kwa boyfriend wangu? Mlinzi anasema sio kweli. Madamu anasema kwa hiyo nakusingizia. Akatoa simu ya mpishi Nosa na kumwambia toa password. Mpishi akatoa password. Madamu anamuuliza huyu ni nani? Kumbe mpishi alimchukua video wakati boyfriend wa boss lady anampatia pesa kwa kutoa taarifa kila boss lady anapotoka nyumbani kwake. Mlinzi baada ya kuona hiyo video ikabidi aombe msamaha. Boss lady hakumuelewa kabisa, akamwambia umepoteza kazi na usaibu mtoe nje. Wakati mlinzi anatolewa nje, kuna mchizi anaitwa Buchi, kazi yake kukusanya takataka kwenye nyumba za matajiri. Mchizi akawa anashuhudia mchezo mzima, akashtuka baada ya kusikia boss lady akimwambia mlinzi, nikusaidieje wewe na kulipa 200,000 kwa mwezi alafu unakuwa snitch. Mpishi Nosa anamwambia mlinzi, hebu vua nguo za kazi, bora nimekuchukua na video, maana ulikuwa unakataa, sio wewe kila akikuuliza madam bosi. Wakati huo mchizi yupo pembeni anawaza 200,000 ni hela ndefu sana kwa mwezi, wakati yeye anazoa takataka analipa 100,000 tu. Kesho yake mchizi akaenda kwa bosi lady kuomba kazi, akamsalimia bosi lady. Bosi lady akamuuliza nikusaidieje? Nosa mpishi ana shobo kinoma noma, akaanza kumuelezea mchizi. Bosi lady anamwambia sijakuuliza wewe, hebu rudi jikoni, unaongea sana Nosa. Bosi lady anamtazama mchizi na kumwambia unaweza kuendelea. Mchizi anasema nimekuja na shida na kazi za ndani. Bosi lady anamwambia Nosa anafanya kazi zote za ndani, nafasi pekee iliyobaki ni mlinzi wa getini tu. Mchizi anasema nitaifanya. Bosi lady anauliza umejuaje kama hapa kuna kazi? Mchizi anasema alikuwa anapita kila nyumba na kuulizia kazi. Bosi lady anasema basi haina shida, utakaa kwenye nyumba za wafanyakazi huko nje, utafanya kazi, utakuwa na siku moja tu ya mapumziko kwa ajili ya familia. Na kuhusu mshahara, mchizi akadakia mshahara wowote kwangu ni sawa. Bosi lady akamuuliza wowote? Mchizi akasema ndiyo madam. Bosi lady akamuita Nosa amwelekeze mchizi majukumu yake. Mchizi akaanza kazi. Jioni akamfungulia bosi lady geti, akachungulia nje ya geti na kumuuliza madam, gari lako liko wapi? Bosi lady anamwambia kiukweli lile gari lingekuwa binadamu ningelipiga sana. Mchizi anauliza nini kimetokea? Anasema gari langu liliharibika ofisini, nikaita mafundi wakalitengeneza. Ile natoka nje tu getini likaharibika tena, ikabidi niliache. Mchizi anasema sio vizuri kuliacha gari nje. Bosi lady anamwambia kwa hiyo ulitaka nilibebe kichwani? Mchizi anasema sina maana hiyo, vipi naweza kuliangalia? Bosi lady anamuuliza na wewe ni fundi? Mchizi anasema najua baadhi ya vitu kwenye gari. Bosi lady akamwambia basi sawa, ila nakuomba usiharibu chochote. Mchizi anasema usiwe na wasi. Bosi lady akamkabidhi funguo ya gari. Baada ya muda mchizi kweli akarudi na gari likiwa zima. Wakati anataka kupeleka ufunguo kwa boss lady, Nosa akamzuia na kumuuliza unaenda wapi? Mchizi akamwambia naenda kwa Madam Sonia. Nosa akamcheki kisha akamwambia unaenda kufanya nini? Mchizi akamwambia naenda kumpatia funguo ya gari. Nosa akamchamba sana mchizi na kumuuliza itakuwaje umeingia kwa madamu ukamkuta na taulo tu akijifuta maji? Je, utafumba macho yako au utafanyeje? Mara bosi lady akashuka kutoka juu akimkuta Nosa akiendelea kumchamba mchizi. Bosi lady anamuuliza umefanikiwa? Mchizi anamwambia ndiyo, nimelipaki hapo nje. Bosi lady anamuuliza umewezaje? Mchizi anasema usijali madam, lilikuwa tatizo dogo tu, kwa hiyo nimelirekebisha. Mpishi Nosa akamwambia bosi lady, huyu anakudanganya, amelipeleka kwa fundi kisha akalileta hapa, anajifanya amelitengeneza mwenyewe. Mimi namjua vizuri sana huyu, anajifanya anajua kila kitu, hivyo kuwa naye makini. Bosi lady akamwambia kama umemaliza kuongea, vipi chakula changu ushakiandaa? Nosa anasema tayari madam, kipo mezani. Wakati yupo sebuleni, bosi lady anastuka kumwona boyfriend wake Lex aliyemkataa kwa kumfuatilia sana kama mtoto mdogo anaingia. Lex anamuuliza unaendeleaje? Bosi lady anamwambia umefuata nini Lex? Lex anamwambia sahau mambo yaliyopita. Bosi lady anamwambia nishakwambia it's over. Lex anamwambia inawezekanaje ukaamka tu na kuvunja mahusiano? Bosi lady Sonia anacheka sana. Lex anamwambia mimi ndio nilianzisha mahusiano, hivyo mimi ndio na haki ya kuyavunja haya mahusiano. Mrembo anasema haina shida, naomba utoke nje. Lex anasema siendi popote na kukaa kwenye sofa. Mrembo akaona isiwe kesi, akamuita Buchi mlinzi wa getini. Buchi akaja haraka. Mrembo akamuuliza imekuwaje umemuingiza huyu mwanaume kwenye nyumba yangu? Buchi anamwambia aliniambia ni mchumba wako, kwa hiyo nikamruhusu aingie. Mrembo anamwambia hivi wewe ni mpumbavu, kichwa chako hakiko sawa. Kwa hiyo kila chizi akija humu ndani akakwambia tuko kwenye mahusiano utamruhusu aingie ndani? Buchi anasema hapana madam. Lex akanyanyuka na kumuuliza mrembo, kwa hiyo mimi ni chizi? Mrembo anasema una dakika 2 tu za kuondoka kwenye nyumba yangu. Buchi ikabidi amtoe Lex mara moja asije akapoteza kazi. Mrembo akakasirika sana, akamwambia Buchi, wakati mwingine ukirudia ili kosa utapoteza kazi yako. Jioni akaja rafiki yake boss lady anaitwa Zina kumtembelea. Mchizi akawa anawahudumia vinywaji. Zina akawa anamtazama mchizi kwa jicho la kumtamani. Boss lady anamuuliza Buchi, vipi Nosa bado hajarudi? Buchi anamwambia amesema kuna foleni madam. Boss lady anamwambia kwa hiyo tutalala njaa? Buchi anasema msijali nitawatengenezea. Boss lady anamuuliza na kupika pia unajua? Buchi anasema usijali nitakipenda. Boss lady akasema basi sawa. Wakati huo rafiki yake Zina anamwangalia Buchi kimahaba na kujisemea, jamani huyu mkaka mzuri sana. Boss lady anasema Zina yule ni mlinzi wangu. Zina anasema ni mzuri hata kama ni getimani. Boss lady anamwambia acha ujinga. Zina anasema hakuna ujinga, Kijana ni mzuri sana, na kuendelea kutaniana. Baadaye Bosi Lady akamshukuru mchizi kwa chakula kitamu na kumwambia una vipaji vingi sana. Nosa hakupenda, akamuuliza madam, unasemaje? Bosi Lady akasepa zake. Mchizi akampigia simu mdogo wake Emeka na kumwambia nimekutumia hela wiki moja iliyopita na kukwambia sina hela tena mpaka mwisho wa mwezi. Vipi unanipigia simu tena na kuniomba hela? Kumbuka sina biashara yoyote hapa Lagos, nafanya kazi kulipwa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo chochote unachohitaji itabidi usubiri mpaka mwisho wa mwezi. Wakati huo Bosi Lady alikuwa anamsikia mchizi akiongea na dada yake. Kesho yake rafiki yake Bosi Lady Zina akaja, Buchi akamfungulia mlango, akamuuliza uko poa? Mchizi akamwambia niko poa. Vipi rafiki yangu yuko ndani? Buchi akamwambia ndiyo yupo. Zina akawa kapagawa na mchizi akawa anamtazama tu, nahisi kuna kitu anataka kumpatia Buchi. Alipoingia ndani akamwambia rafiki yake, hebu njoo uangalie huku dirishani, na kumuuliza una hakika huyu ni getimani? Bosi Lady anamwambia Zina, una maana gani? Zina anasema huyu kaka ni mzuri, hastahili kuwa getimani, hebu njoo ujionee mwenyewe. Bosi Lady ikabidi naye anyanyuke ajionee maneno anayosema Zina. Bosi Lady akaangalia akaona rafiki yake kweli kachanganyikiwa. Kisha Bosi Lady akakaa kwenye kochi na kumwambia Zina, ukiachana na Buchi kuwa getimani, nimemsikia akiongea na simu na mdogo wake, hana hela ya kumpa. Wewe unadhani atakupa nini huyo? Zina akamwambia Bosi Lady, yule kaka ni mzuri, ukiniletea wanaume wako wote unawakubali, mimi yule nitamchagua mara 1000. Bosi Lady akanyanyuka na kwenda chumbani, huku Zina akanyanyuka na kwenda kumchungulia mchizi dirishani. Bosi Lady anarudi sebuleni, anashangaa Zina amuone, kumbe Zina tayari kafuata mchizi nje na kupiga stori. Anataka kukaa kwenye kochi, ndipo anagundua Zina yuko nje na mchizi, ikabidi na yeye aende dirishani na kuwachungulia wanaofanya. Mchizi akawa anamfundisha Zina kucheza pool table huku akipiga stori, wakati Boss Lady akawa anaangalia tu. Kisha akamuita rafiki yake Zina. Zina akamwambia mchizi, rafiki yangu kasharudi, ngoja niingie ndani, nimependa sana stori zako. Mchizi akamjibu, na mimi pia madam. Zina akamwambia tafadhali usiniite madam, sawa? Mchizi akasema sawa. Zina akawa anamtazama tu kwa tabasamu na kuingia ndani. Alipoingia ndani, Boss Lady akamuuliza mlikuwa mnaongea nini? Zina anamwambia yani yule kaka ni mzuri sana hasa mkitazamana. Boss Lady anamwambia yule ni getimani. Zina anamuuliza kwa hiyo ndo nini? Yule ni getimani lakini ni binadamu. Mimi sijasema kwamba sio binadamu, ila unachokifanya unanivunjia heshima. Zina anamuuliza na kuvunjia heshima kivipi? Boss Lady anamwambia Zina, naomba ukae naye mbali, kuna mamilioni ya wanaume huko nje, hebu tafuta mwingine. Boss Lady akakasirika na kunyanyuka kwenye kochi. Zina akabaki akishangaa, ana tatizo gani Sonia, mbona hivi? Mwisho wa mwezi mchizi akaja kwa Boss Lady kumshukuru, akamuuliza unaendeleaje? Mchizi akasema niko poa. Akamwambia Boss Lady, nimepokea mshahara wangu, umenilipa 300,000, asante sana. Boss Lady akamwambia usijali, umefanya kazi nzuri sana, ukiongeza bidii nitakuongeza zaidi. Mchizi akafurahi sana, kumbe mpishi Nosa alikuwa anasikia mazungumzo yao yote. Baadaye naye akaja kumwambia madam, ujue mimi nimefanya kazi hapa zaidi ya miaka 2, lakini mshahara wangu upo pale pale, haujawahi kuongezeka. Inakuwaje huyu mshamba amekuja hata miezi hana, mshahara wake mkubwa kuliko mimi, kitu gani kinaendelea? Boss Lady akamwambia Nosa, huyo kijana unayemzungumzia anafanya kazi zaidi ya majukumu yake, anaosha gari, anafua nguo zangu, lakini pia anapika. Nosa anamwambia haya yote unayosema mimi nilishafanya kabla. Boss Lady anasema vyote anavyofanya anafanya mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Nosa anasema basi sawa, na mimi kuanzia leo nitafanya vyote bila kuamrishwa na mtu, nadhani mshahara wangu utaongezeka, si ndio bosi? Bosi akamjibu ndio. Jioni Boss Lady anarudi nyumbani akiwa na rafiki yake Zena. Wanapiga honi, mchizi asikii, yuko kwenye mawazo tu. Ikabidi Zina ashuke kwenye gari na kuja kumshtua, ndipo mchizi anazinduka na kwenda kufungua geti. Boss Lady aliposhuka kwenye gari akamuuliza mchizi, nimekulipa jana mshahara, vipi mbona hauko sawa? Mchizi akamwambia nisamehe madam. Boss Lady anamwambia sitaki urudie hili kosa na kuingia ndani. Baadaye Zina akatoka nje na kumfuata mchizi, akamuuliza una matatizo gani? Mchizi anasema niko sawa. Zina anamwambia hautaki kunidanganya, hebu niambie shida ni nini? Mchizi akamwambia ni ndugu zangu. Zina akamuuliza wana shida gani? Ndugu yangu alipelekwa hospitali, anahitaji pesa za kununua dawa. Zina akamwambia si umelipwa jana? Mchizi akasema ndiyo, ila niliwalipia wadogo zangu wawili ada ya shule. Zina akamwambia pole sana, je, ni kiasi gani unahitaji? Akamwambia ni hela ya dawa tu. Ndiyo, je ni shilingi ngapi? Mchizi hakusema kiasi. Zina akaingia mfukoni na kutoa pesa na kutaka kumkabidhi. Mchizi akakataa kuzipokea. Zina anashangaa kwa nini hutaki kupokea na una shida. Zina akasema basi chukua, ukipata hela utanirudishia. Ndipo mchizi akazichukua na kumshukuru. Kisha Zina akarudi ndani kwa rafiki yake Sonia. Bosi Lady akamuuliza Zina, umefanya nini huko? Zina anamuuliza kitu gani? Bosi Lady akamwambia nimekuona ukimpatia pesa gitimani wangu. Zina anamwambia yani yule mkaka ni mwanaume wa kujivunia sana, anastahili kuwa na mwanamke yoyote, hana tamaa. Bosi Lady anamwambia kwa hiyo umempa pesa kwa sababu ya mvuto wake? Hapana, ila ameniambia mdogo wake anaumwa na anahitaji dawa, kwa hiyo nimemsaidia. Vipi kuhusu hela niliyompa? Zina anamwambia wadogo zake wote wanamtegemea yeye, kifupi mchizi na majukumu anategemewa. Bosi Lady anamwambia Zina, siku nyingine ukitaka kumsaidia niulize kwanza mimi. Zina akashangaa kisha akampigia saluti. Zina anamwambia mbona umekuwa hivyo sasa? Bosi Lady anasema unawezaje kumpatia pesa mfanyakazi wangu Kirahisi tu. Kisha wakatupiana mito wakaendelea na vibe lao. Baada ya rafiki yake kuondoka, akamuita mchizi akamwambia, hakuna kitu nakichukia sana kama kunivunjia heshima. Mchizi anauliza, je, kuna kosa lolote nimelifanya? Nimeona kilichotokea. Inakuwaje unazunguka kila sehemu na kumwomba rafiki yangu pesa kwa sababu ya matatizo yako ya kifamilia? Mchizi anamwambia bosi lady, hapana, nilikuwepo sehemu yangu ya kazi. Alikuja na kuniuliza kwa nini hauko sawa, ndio nikamueleza juu ya ndugu zangu. Akataka kunipa hela nikakataa, ndipo akanisisitiza nichukue, nitapopata hela nimrudishie. Kwa hiyo madamu, siwezi kudanganya kwamba ndugu zangu wanaumwa. Bosi lady akamwambia, mimi ndi bosi wako, unatakiwa unione mimi kama una matatizo. Mchizi anasema sio vizuri, umenipa mshahara wangu jana tu na leo nikuombe tena hela, ila usijali, naweza nikamrudishia pesa zake. Bosi lady anamwambia basi baki nazo tu, ila siku nyingine naomba unione. Kesho yake bosi lady anatoka kazini, baada ya kushuka kwenye gari akapiga hatua mbili tu akataka kudondoka. Mchizi akamwahi na kumshika, kisha akambeba na kumpeleka chumbani kwa boss lady na kumfunika na shuka vizuri, kisha akamwambia ngoja nikakuitie daktari. Boss lady anamwambia usijali, mimi nitakuwa sawa tu, ni kichwa tu ndo kinanisumbua, nahisi ni uchovu. Mchizi ikabidi alale kwenye kochi sebuleni ili boss lady akizidiwa amsaidie. Baadaye boss lady akashuka chini na kumwamsha mchizi. Mchizi akamuuliza unaendeleaje? Boss lady akasema naendelea poa na kumwambia nashukuru. Mchizi akauliza kwa nini? Boss lady akamwambia kwa kunijali. Mchizi anasema nimefanya kama binadamu wengine wanavyofanya, najua sio moja ya kazi yako, ila hongera. Boss lady akawa anarudi kupumzika. Alipofika kwenye ngazi akawa anajiuliza, anaonekana ni kijana mzuri, nilikuwa namchukulia kama mfanyakazi wangu tu wa ndani, lakini sasa nahisi ameiteka akili yangu, hasa pale nilipomwona Zina akimpatia pesa. Mungu wangu, Sonia naomba jitulize. Kumbe bosi lady tayari kashazama kwenye penzi la Buchi. Itakuwaje sasa na rafiki yake anamtaka? Kesho yake bosi lady wakati mchizi ametoka jikoni akamwambia Buchi, hebu nieleze kuhusiana na wewe. Mchizi akakaa na kumwambia sidhani kama kuna kitu kikubwa cha kukuambia. Bosi lady akamwambia nieleze elimu yako, mahusiano yako, familia yako na kazi yako kabla. Naomba nieleze kila kitu. Mchizi akavua kofia kisha akamwambia bosi lady, nina degree ya mass communication. Bosi lady akamwambia bila shaka utakuwa na akili. Mchizi akasema asante, ila wazazi wangu wote walifariki, waliniacha na ndogo zangu watatu ndio nawalea. Sijawahi kuwa katika mahusiano kwa sababu ya majukumu ya familia na sina chochote nitachoweza kumpatia mwanamke. Kwa hiyo nimeamua kuwa single. Na kuhusu kazi yangu kabla, nadhani utakuwa unaijua. Bosi lady anasema hapana, sijui. Mchizi anasema ina maana hukunitambua nilipokuja kuomba hii kazi? Bosi lady akamuuliza ina maana siku ile haikuwa siku ya kwanza kuonana? Mchizi anasema mimi ndio yule kijana niliyokuwa anakuja kila siku asubuhi kuzoa takataka. Takataka? Bosi lady akashangaa. Bosi lady anamtazama mchizi, anashindwa kuamini alichokisikia. Kesho yake bosi lady anamwambia Zina, unamkumbuka yule kijana aliyekuwa anazoa takataka, yaani uchafu kwenye hii nyumba? Zina anasema haiwezekani. Bosi lady anamwambia akasema mwenyewe na amesema alikuwepo nje wakati namfukuza yule mlinzi snitch, ndipo alipoamua kuomba kazi. Zina akasema okay, nafikiri kuna kitu cha upendeleo kinakuja kwangu.
Okay.
Bosi lady anamuuliza una maana gani? Zina anasema inaonekana ni maskini sana na huyo ndio mwanaume namuhitaji, mtu ambaye nitamtengeneza na kumkuza mwenyewe, kwa sababu wanaume wote waliokuwa wanashindana na mimi tuliachana. Huyu atakuwa mwanaume wa kwangu peke yangu na atakuwa msikivu kwangu na hatakuwa na tatizo. Bosi lady akacheka na kumwambia rafiki yake, kwa hiyo unataka kuwa na mahusiano naye? Zina anamwambia bosi lady, ndio nataka. Tushakuwa na mahusiano na wenye pesa na ushawishi, tumefika nao wapi?
Tell me how We are still single like very
Sonia niambie, bado tuko single kwa upumbavu? Said anamuuliza Zina, kwa utakuwa na mahusiano na kila unayemuona? Zina akamwambia hapana, sideti na kila ninayemuona, na kwenda kuchukua fursa kwa mtu ambaye ni special na atanifiti. Said anasema ngoja nifunge mdomo mie, tutaona. Baadaye Zina akaenda kuongea na mchizi. Walipomaliza kuongea akamwambia I like you.
I like.
Mchizi akamjibu I like you too. Zina akamwambia sihitaji upendo huo, nataka zaidi ya huo. Kifupi naomba tuwe zaidi ya marafiki. Mchizi akamwambia Zina, mbona unanishangaza? Zina akamuuliza kivipi? Mchizi akamwambia wewe ni mwanamke mrembo na una kazi yako, unawezaje kudeti na getimani? Ni ngumu. Zina akamwambia mchizi, kuwa getimani hapakuzuii kupenda au kupendwa. Zina akamwambia mimi ni mwanamke najielewa, siangalii leo tu, naangalia na kesho. Kwa hiyo usiwe na wasi, wewe angalia ulichokuwa nacho na usichokuwa nacho. Nahitaji kukujua na kutumia muda mwingi na wewe na kuomba. Mchizi akasema naomba nipe muda nifikirie hilo. Zina akamwambia haina shida, kisha akamwambia nataka tutoke out siku moja. Mchizi akasema haina shida. Zina akanyanyuka na kumshika kidevu mchizi akiwa amefurahi ile kinoma noma. Weekend wakatoka na kurudi nyumbani. Zina akamwambia siingii ndani, nafikiri utakuwa umeenjoy. Mchizi akasema ndio nimeenjoy. Zina akamwambia nafikiri hii itakuwa sio mara ya mwisho, nahitaji zaidi. Mchizi anasema haina shida, nataka iwe wiki ijayo kwa sababu ni nyumba rafiki yako, najua hakutakuwa na tatizo. Zina akasema basi sawa, ila unaweza kuniaga kwa kunihagi. Mchizi akasema haina shida, akamuagi. Zina akafurahi ile kinoma noma, kisha mchizi akafunga geti. Kumbe wakati huo wote bosi Edi alikuwa dirishani akiwachora tu. Kisha akafungua mlango na kumuita mchizi, njoo ndani. Mchizi akaingia ndani na kurudishia mlango. Saidi akamuuliza una maana gani nilichokiona getini? Mchizi Akamuuliza umeona nini? Boss Lady anamwambia unaniuliza nilichokiona, kwa hiyo sasa unaleta mwanamke kwenye nyumba yangu. Mchizi anasema sijaleta, yule ni rafiki yako. Eti yule ni rafiki yangu, kwa hiyo sio mwanamke, yule ni mwanaume au? Mchizi anasema alinileta, tulitoka out. Boss Lady anasema kukutoa nje au kukuleta ndani, hiyo sio kazi yangu. Mchizi anasema samahani, lakini ni siku yangu ya mapumziko, sikujua kama nitakukera. Hivi unawezaje kusema hivyo? Unajua nini? Kuanzia leo hakuna siku ya mapumziko, utafanya kazi siku zote. Kwa hiyo rudi chumbani mwako kabadilishe nguo na uingie kazini. Je, kuna tatizo juu ya hilo? Mchizi akajibu hakuna madam. Boss Lady anaonekana kama ana upwiru, maana haeleweki nini anataka. Kesho Zina yuko na mchizi, anamwambia amejaribu kumpigia Sonia boss lady hajapokea, ndio maana nimeamua kuja hapa. Mchizi anasema sijajua kwa nini amekuwa na hasira. Zina anamwambia usijali, nitaongea naye, sisi ni marafiki tunaelewana. Mama boss lady naye anaingia, wanamsalimia kauchubua tu. Zina anasema nimekupigia simu hujapokea. Boss lady kakasirika kaingia ndani. Zina akamfuata. Boss lady anamuuliza Zina, ile ni nini na kwa nini unaendelea kuwa mbinafsi? Zina anamwambia tulia Sonia, nishakwambia juu ya hisia zangu kwa Buchi, sikuelewi unazungumzia nini. Kwa hiyo sasa unapika nyumbani na kumletea, unategemea nini kuhusu kuniheshimu mimi? Sonia tulia, Buchi ni mtu mzima, hawezi kukuvunjia heshima. Kwa hiyo nyie tayari mpo kwenye mahusiano bado, ila ndo hivyo, hata mimi naona haya, nenda kaenjoy. Boss Lady akasepa akamwacha Zina elewi kabisa. Kesho yake Boss Lady akamwita mchizi na kumwambia, naomba unisikize kwa makini, haijalishi una nini na rafiki yangu, naomba uache, sitaki kukuona uko naye karibu tena, iwe hapa nyumbani au nje ya nyumba. Sijui nimeeleweka? Mchizi anamwambia Boss Lady, samahani, hilo haliwezekani. Boss Lady akashangaa na kumuuliza, hayo maneno unamwambia nani? Kwa hiyo sasa tunaweza kubishana eh? Kwa sababu unatoka na rafiki yangu, unafanya vitu na rafiki yangu, unahisi tuko sawa eh? Mchizi anasema hapana, ila unanikontrol kama mtumwa au muuaji. Boss Lady akasema okay, nishajua cha kufanya. Akamwita Nosa na kumwambia niletee peni na karatasi. Nosa akaleta. Boss Lady akaandika barua kumfuta kazi na kumwambia umefutwa kazi, paki vitu vyako na utoke nje ya nyumba yangu. Mchizi anaomba muda. Boss Lady anamwambia ondoka sasa hivi, naingia chumbani, nikitoka nisikukute hapa. Mchizi akabaki hajui cha kufanya, ikabidi ampigie Zina. Zina anamuuliza kwa hiyo Sonia kakufuta kazi kwa sababu yangu, anawezaje kufanya hivyo? Nikwambie kitu, usiwe na wasi, twende nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa. Boss Lady akatoka sebleni akamwambia Zina, huyo haendi popote. Zina anamwambia huyu unaondoka naye, umemfukuza kazi, anabakije hapa? Boss Lady anasema kumbe tatizo hilo. Akamwambia mchizi, nipe hiyo barua. Akaichukua kisha akaichanachana na kumwambia Zina, unasemaje sasa? Zina akamwambia mchizi, wewe tuondoke, nitajua cha kufanya. Boss Lady akamwambia itabidi amalizie mkataba wake wa miezi 3 ndipo uondoke naye. Zina akamwambia Sonia, unatia aibu sana tena sana, unawezaje kumlazimisha mkaka wa watu akufanyie kazi? Boss Lady akamwambia na wewe unatia aibu kumlazimisha mtu ambaye hana hisia na wewe. Zina akamwambia unajua kabisa mimi simlazimishi hata kidogo. Boss Lady akamwambia kweli eh? Buchi, naomba uingie ndani kavae nguo zako za kazi na urudi kazini, tumeelewana? Na kuingia ndani akiwa amekasirika ile kinoma noma. Baadaye Boss Lady akamwita akiwa mpole na kumwomba akae mchizi. Mchizi akakaa. Boss Lady akamwita, Buchi, nisamee, najua ni ngumu kwa niliyokufanyia, kiukweli naomba msamaha. Buchi anamwambia hata kama ni mfanyakazi wako, kwa nini unizalilishe hivi? Uniheshimu, unaonyesha kwamba mimi sina haki ya kucontrol maisha yangu, na wewe ndio mwenye haki ya kunifuta kazi na kunirejesha kazini. Nashindwa kuelewa. Boss Lady akanyanyuka kwenye kochi na kumsogelea mchizi, akamwambia nisikilize Buchi, hiyo sio kweli. Ukweli ni kwamba sikutaka uondoke, nilikuwa na wivu tu. Mchizi akageuka na kumwangalia. Boss Lady anasema niliumia ulipotaka kuondoka na kwenda kwa rafiki yangu. Mchizi anasema wivu wa nini sasa, na kwa nini uwe na wivu? Boss Lady anamwambia tazama uso wangu, nimezama kwenye penzi lako, nimejaribu kujizuia lakini nimeshindwa. Boss Lady anasema kadri ninavyojizuia ndiyo nazidi kukupenda. Kisha akamwambia ni sawa, kama utaendelea na Zina nitakuelewa, ila nimelizika kukwambia hisia zangu. Mchizi akamtazama Boss Lady, ikabidi anyanyuke na kumwambia samahani, kisha akaondoka. Boss Lady akajua tayari nishamkosa. Boss Lady asubuhi akawa anaenda kazini, akashtuka kumwona mchizi anamsalimia, za asubuhi madam. Boss Lady akamwambia kumbe bado hupo? Mchizi akasema ndiyo. Boss Lady akasema nilijua ushaondoka. Mchizi akamwambia kwa Zina? Hapana. Mchizi anamwambia Boss Lady, najua Zina anipendi, anataka mtu wa kumcontrol. Mchizi akasema tayari nishalifanyia kazi ombi lako. Boss Lady ana wasiwasi, akataka kuingia kwenye gari. Mchizi akamshika, alipomwangalia usoni akampiga bonge la kisi, kisha wakaangaliana. Boss Lady akatoa tabasamu. Mchizi akamwambia nitakuona baadaye ukirudi. Boss Lady haamini, ni tabasamu tu. Kisha mchizi akamfungulia mlango wa gari na Boss Lady kuingia na kuondoka. Jioni aliporudi Boss Lady akamwambia hakuna mtu mwingine wa kumfungulia mlango, twenzetu chumbani. Kiukweli sikujua kilichoendelea huko chumbani. Boss Lady kesho yake akamwita rafiki yake Zina wakiwa kwenye gari, akamwambia nisamehe sana, nisamehe kwa kila kitu nilichofanya na jinsi nilivyokuwa na tabia mbaya kwako. Naomba nisamehe. Ukweli ni kwamba siku zote nilikuwa nampenda Buchi, nikajaribu kujizuia nikashindwa. Naomba unisamehe rafiki yangu. Alipokuwa karibu na wewe nikawa najisikia vibaya rafiki yangu, naomba nisamehe sana. Zina akamwambia, umenifanya nijione mpumbavu sana rafiki yangu, ila sikuwa na jinsi, na ukweli anakupenda wewe zaidi, ila nimekusamehe rafiki yangu, na kumwambia hakuna mwanaume wa kututenganisha. Wakakumbatiana, urafiki wao ukarudi tena kama zamani na kutoa makisi ya upendo. Akamuuliza, sasa una furaha? Bosi Lady akamwambia na furaha sana. Asubuhi mchizi akawa anaosha gari la Bosi Lady. Bosi Lady anamfuata na kumwambia no, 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 no. We sio mlinzi tena, we ni kipenzi changu, nitatafuta mwingine wa kufanya hii kazi. Mchizi akamwambia hapana, nitapopata kazi nyingine ndo nitaacha hii kazi. Bosi Lady anamwambia sina maana hiyo. Mchizi akamwambia usijali, kisha akampiga busu. Said akamwambia nitakumisi sana Buchi wangu, na kurudia nitakumisi too much, so much, very much. Siku kadhaa akamwita mchizi na kumwambia umepata kazi kwenye ofisi yangu. Mchizi anamwambia kweli? Bosi Lady Sonia anamwambia ndiyo, hivyo leo naomba tuenjoy, tunywe wine alafu tuingie chumbani ukanipe yale mambo yako ya kujigijigi. Movie letu linaishia hapo, linaitwa Facing Reality. Nimekuwekea link kwenye description, ila usisahau kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya African Flix.